Aunty Ezekiel kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza pia kuvunja ukimya juu ya kile kilichotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi mkuu, ambako kulitokea na maandamano yaliyosababisha vifo kwa watu wengi sana waliokuwa wakiandamana na wasiokuwa ambao walikuwa hawaandamani. Aunty Ezekiel ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuungana na mastaa wengi, watu maarufu wengi ambao wameweza kutoa pole kwa familia zote zilizoathirika na kutoa pole pia kwa familia zote zilizopoteza ndugu, marafiki, wapendwa wao pia. Aunty Ezekiel ameweza kuposti hapa picha ya huyu mtoto ambaye ni ana alama ya Tanzania usoni mwake, lakini pia machozi yakimbubujika, na kuandika pole kwa wote walioguswa na janga hili. Pole kwa wote walioguswa na janga hili. Mungu wetu awatie nguvu kwenye kipindi hiki kigumu mno. Mungu wetu awatie nguvu kwenye kipindi hiki kigumu mno. Mungu bariki Tanzania. Ni ujumbe mfupi ambao Aunty Ezekiel ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika kwa wale wote waathirika, ambako watu wengi kwenye comment section ukipita hapa utakuta kuna wengine ambao wanaungana naye, lakini kuna wengine ambao wanasema tuacheni. Kama huyu hapa anasema wasanii mmeshakanyaga sasa hivi, kila show ya msanii ni kwenda na mapanga. Huyu anasema dawa yao hizi bidhaa zao tusinunue, wanunue hao hao wanaowasujudia. Au mmeambiwa mtume pole jamani, mbona imekuwa ni ghafla sana? Huyu anasema huyu dada hajawahi kuposti kuhusu siasa wala sijui chochote kwamba wala sijui issue yoyote kuhusu siasa. Maisha yake na familia yake, amekuwa busy na maisha yake na familia yake. Kosa ni kutopaza sauti kama msanii wakati akiendelea yaliyotokea. Tunakupenda Aunty Ezekiel, kikubwa endelea kuungana na Watanzania katika kipindi hiki kigumu.